Habari mtazamaji wa NEC TV, ni kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu yale yaliyojiri katika magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni habari zilizojiri katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti haya. Mimi naitwa Hussein Makame. Leo ni siku ya Jumanne, ikiwa ni tarehe 11 mwezi huu wa Septemba mwaka 2018. Karibu. Naam, tuanze kulikamata gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa kwanza, ikiwa leo ni toleo la Afrika Mashariki. Kuna habari kiongozi ikisema Tanzania yaongoza unafuu bei ya mafuta Afrika Mashariki. Ni habari kiongoza gazeti hili ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Daraja mto Sibiti kala moto ni habari ikiambatana na habari picha hapa moja hii ikimuonesha Rais John Magufuli akifungua pazia kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la mto Sibiti lenye urefu wa mita 82 pamoja na barabara unganishi zenye urefu wa kilomita 25 kwenye eneo la mto Sibiti mpakani mwa mikoa ya Simiyu na Singida hiyo jana. Wengine ni viongozi mbalimbali wa serikali, dini na vyama vya siasa. Picha kuu hapa inaonyesha eneo la ujenzi la daraja hilo lenye urefu wa mita 82. Afrika Mashariki yaneemeka na mabilioni ya China, mambo yote ligi kuu bara. Habari hii imeandikwa kwa kidokezo hapa. Habari ya michezo tutakufahamisha hapo baadaye. Habari nyingine ikisema kucha kope za bandi za kubandika marufuku bungeni, habari ikiandikwa kutoka huko jijini Dodoma. Hili ni gazeti la Habari Leo kama linavyoonekana katika ukurasa wake huo wa mbele. Nilikamata gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa kwanza, kuna habari kiongozi akisema serikali yasitisha shilingi milioni 50 kwa kila kijiji nchini, ni zile zilizoahidiwa ndani ya ilani ya uchaguzi ya CCM, yasema kupanga ni kuchagua, wananchi wavute subira. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Shilingi milioni 48 za vikoba vitatu za yeyuka Dar es Salaam, na wabunge wanawake wenye kucha kope za bandia kupigwa stop bungeni. Hii habari tayari tumeshakufahamisha, na nyingine ikisema mgambo wa Makonda walipwa nusu ya faini fedha za usafi Dar es Salaam. Na katika habari picha hapa anaonekana makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na wakazi wa kijiji cha Ruchungi kitongoji cha Kibaoni alipokuwa katika ziara yake wilayani Uvinza mkoani Kigoma. Picha hapa inaonekana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Nilikamate gazeti la Nipashe kwa sasa katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikisema wadau wahofia sheria ya takwimu, ni baada ya muswada wake kuwasilishwa bungeni jana ukipendekeza dash dash dash. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. JPM ampa masharti mkandarasi wa daraja. Kesi ya ving'amuzi kuanza kunguruma, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Marufuku wa bunge kuingia bungeni na kucha na kope bandia, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na habari picha ikimuonesha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akiendelea katika ziara yake huko mikoani, ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa kwanza gazeti la Nipashe. Gazeti la Jamhuri, bosi TAKUKURU du kesi ya Singa Rugemalira wa bunge za mtia kitanzini, mfumo mpya wa kupokea kukalia taarifa wa mponza, Rais Magufuli apasua jipu yeye ajipiga kufuli. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza ikipamba na habari picha, na kuna makala mbalimbali hapa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Jamhuri. Na habari nyingine ikisema serikali yaunda DAWASA mpya, Luhemeja ahidi makubwa, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Jamhuri. Katika ukurasa wa kwanza gazeti la Mtanzania, kucha kope bandia zaibua mjadala mzito, Ndugai azuia wabunge watakaoziweka kuingia bungeni, wanaharakati wadai amedhalilisha utu wa mwanamke, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza ikiambatana na habari ya picha ikimuonesha Spika Job Ndugai. Mjamzito ajifungua nje ya mlango wa zahanati, ni habari nyingine ikiandikwa kutoka hapa Dar es Salaam. Nyingine ikisema makamu wa rais atoa tahadhari ya Ebola Kigoma, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Kuna makala ambayo imeandikwa kwa ndani ikisema muhogo kuondoa umasikini Handeni mkoa wa Pwani bado, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mtanzania. Nilikamata gazeti la Uhuru katika ukurasa wa kwanza kuna habari kiongozi akisema Rais Magufuli amtolea uvivu waziri wa ujenzi, wabunge wanawake wapigwa marufuku, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, ni kuhusu zile kucha bandia na kope bandia. Msajili avipa somo vyama vya siasa, ni somo gani hilo utaweza kupata katika ukurasa wa sita wa gazeti hili. Ukitelekeza familia faini shilingi milioni 5, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Nyingine ikisema NEMC yaanza utekelezaji agizo la JPM, mgambo wa Makonda waingiza shilingi milioni 246.6 Kwa mwezi. Hili ni gazeti la Uhuru ikipamba na habari picha wa Mheshimiwa Rais akifungua pazia la ujenzi wa daraja la huko katika mkoa ya Simiyu na Singida.
Uhuru niliweke.
Nikamate gazeti la The Citizen katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikiuliza ikisema kwa nini sekta ya viwanda ni sekta kipaumbele kwa wawekezaji wengi, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Vile vile kuhusiana na vikoba vile hapa jijini Dar es Salaam pesa zikipotea, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la The Citizen, na ikapatana habari picha ikionyesha daraja lililoko kule maeneo ya Simiyu na mkoa wa Singida. Hili ni gazeti la The Citizen. Na kwa upande wa gazeti la Daily News katika ukurasa huu wa kwanza kuna habari kiongozi akisema JPM akosoa mkandarasi wa ujenzi wa daraja la Sibiti huko Singida na Simiyu, na ujenzi huo unagharimu shilingi bilioni 18 na amepewa miezi 6 kukamilisha ujenzi huo. Hii ni habari kiongoza gazeti hili la Daily News, na habari nyingine ikisema alikuwa balozi wa Marekani nchini Tanzania kipindi hicho cha nyuma aja na watalii 30 hapa nchini Tanzania. Ni habari njema hiyo kwa sekta ya utalii hapa nchini, na habari mbalimbali zikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Daily News ikipamba na habari picha ya uzinduzi wa daraja la Sibiti huko Simiyu na Singida. Nilikamate gazeti sasa la The Guardian katika ukurasa wa kwanza gazeti hili, bunge la sisitiza sheria kuhusiana na takwimu, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na habari nyingine ikizungumzia kuhusiana na Spika Ndugai akipiga marufuku wabunge wenye kope na kucha bandia, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Museveni katika ukurasa huu wa kwanza kuna habari hapa ikimnukuu akisema siku zote tunapiga kelele au tunatoa sauti kubwa makanisani kama na kwamba vile Mungu ni kiziwi au ni mlemavu wa masikio. Sasa swali hili sijui alikuwa akieleza nani, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, ni Rais wa Jamhuri ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni akizungumza maneno hayo. Niliweke pembeni gazeti la Daily News na sasa twende sasa katika habari za michezo na burudani zilizoandikwa katika magazeti haya. Kumbuka mtazamaji wa NEC TV, leo ni siku ya Jumanne na siku ya Jumapili kutakufanyika uchaguzi mdogo katika majimbo mawili ya Ukonga na kule Monduli na vile vile katika kata 9 za Tanzania bara. Kwa hiyo jiandae wewe ambaye unahusika katika upigaji kura katika majimbo hayo na kata hizo ili uweze kutimiza haki yako ya kikatiba ya kumchagua kiongozi unayemtaka. Ni kipindi cha kampeni sasa, vile vile unaweza kwenda kusikiliza hoja na kampeni za vyama mbalimbali ambavyo vimeendelea kupiga kampeni katika kampeni za uchaguzi huu. Basi nikamate gazeti la Uhuru katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili. Meneja Simba afungiwa mwaka mmoja, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Dkt. Makembe aeleza siri ya bondia Mtanzania kumtwanga Muingereza, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Try again Swedi Nkwabi Mtemi Ramadhani kuchukua fomu za urais Simba, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Nilike pembeni gazeti la Uhuru, ikamate gazeti la Mtanzania. Wachezaji Simba mponza meneja Kanye amtimua mwandishi mkutanoni, Mwakinyo sasa amtamani Amrikani. Habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Jamhuri michezo, wachezaji wajengewa uwezo, Ronaldo awapa nafasi Uingereza UEFA, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la Jamhuri. Nikamate gazeti la Nipashe katika ukurasa wa michezo, Kichuya Kapombe wazua balaa Simba, yumo pia Mkude Boko Rungu TFF latua kwa kigogo, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Nipashe. Gelbeto ampa somo la unahodha Neymar, Modric anastahili tuzo FIFA asema Ramos. Hii ni habari ya kimataifa. Kipigo Mwingereza cha tinga bungeni, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe. Nikamate gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mwisho michezo, Mtanzania aingia anga za Pacquiao, wanane wa mkaanga kigogo Simba, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi. Ni habari za michezo hizo na burudani katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mwisho, mambo yote ligi kuu bara, Ni zamu ya Kenya AFCON, habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Meneja Simba afungiwa kuhujumu, Wema amfunda Miss Tanzania 2018. Ligi kuu bara Rwanda kuanza Oktoba, na hii ni habari ikiandikwa katika upande wa gazeti la Habari Leo. Kwa upande wa habari za michezo, inatutimishia kipindi hiki cha magazetini leo katika siku hii ya leo, siku ya Jumanne, ikiwa ni Septemba 11 mwaka 2018. Sina la ziada, mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.